Leo bana, mimi sina somo, lakini kuna kitu kimoja hivi ambacho nimependa tu siku ya leo ni share na nyie. Ni kitu kidogo na natumaini watu wengi wanaweza kuwa wanakifahamu, lakini leo nimewiwa tu kushare na nyie. So kwenye miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia, sasa kwenye karne ya 20 kutoka 2021 tumeshuhudia mabilionea wengi wamekuwa wakitokea. Ukiangalia sasa hivi tuna trillionaire namba moja duniani ambayo ni Elon Musk. Lakini ukiangalia background ya utajiri wao ni kutokana na mapinduzi ya kidijitali. Hapa naongelea uwepo wa internet na kompyuta na smartphone na hizo tools nyingine ambazo zimefanikiwa, zimesababisha wao kuachieve huo utajiri wao. So sio Elon Musk peke yake, hapa kuna Jeff Bezos, kuna Mark Zuckerberg na wengine wengi ambao wapo sasa hivi ambao ni mabilionea ambao wametokana na mabadiliko au wameemerge kutokana na hii digital revolutions. So hapa leo kitu ambacho nimeweza kushare na nyinyi ni namna gani ambavyo digital revolutions inaweza ika impact au ikabadilisha maisha yako kutoka kwenye namna moja kwenda nyingine, haijalishi ni kitu gani ambacho unakifanya. Unakifanya. Na nini kitatokea endapo utaacha kuendana na mabadiliko ya kasi ya sayansi na teknolojia? Nini kitatokea? So ukiangalia miaka ya nyuma, kabla ya digital revolutions, uwepo wa internet na kompyuta na vifaa vingine vya kiteknolojia, kumekuwa na revolutions mbalimbali ambayo dunia imepitia. Ukianza na ile ya kwanza ya agriculture revolutions ambao mwanadamu alishift kutoka kwenye uwindaji akaenda kwenye kilimo na ufugaji. Lakini pia tukashuhudia mapinduzi ya kitamaduni, lakini pia tukashuhudia mapinduzi ya viwanda, hasa ilitokea Uingereza kule, waliosoma historia wanafahamu. Lakini tukashuhudia mapinduzi ya kisiasa ambapo hapa tulishuhudia mabadiliko ya kiutawala yakitokea. Ukiangalia mwaka 1776, if I'm not mistaken, ilitokea Marekani. Mapinduzi makubwa ya kisiasa pale, na I think that's year mwaka ambao Marekani walipata uhuru. Lakini na Ufaransa pia ilitokea na mataifa mengi. Lakini pia kuna mapinduzi makubwa ambayo dunia imewahi kuyashuhudia kwa miaka hivi karibuni ni kwenye upande wa digital. Sasa digital hii imebadilisha kila kitu, kila kitu, tunajikazi, yani kwenye kila sehemu. Yani uwepo au maendeleo ya hii sayansi na teknolojia umeleta impact kubwa sana kwenye kila sekta, sio transportation, si usafiri, afya, kwenye sekta ya afya, elimu, yani kila sehemu mabadiliko ya sayansi na teknolojia yamegusa. Sasa mimi nitaongelea sana kwenye namna ya kujitengenezea kipato, kwenye namna ya kujitengenezea kipato kutokana na haya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza kipato na kikakua na kikawa kikubwa kirahisi kabisa kutokana na haya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Nimekuelezea hapo before kipindi video inaanza kwamba tumeshuhudia matajiri wengi kwa sasa hivi ambao wanatokea kwenye hii karne ya nani? Hii karne ya 20 mpaka 21 ambayo ni digital revolutions. Nimekuongelea kina Jeff Bezos, nimeongelea kina Elon Musk na kina Mark Zuckerberg ambao mwanzoni kabisa walianza na kama mawazo. Kuna vitu vingi ambavyo najua mnavifahamu kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye informations, kwenye informations age. So wale watu walianza kwa kuanzisha ideas, then waka innovate, waka if kwa idea, innovations and creativity, hiyo ndio vitu ambavyo kwa sasa hivi kwenye hii age, hii information age, ndio vitu ambavyo vinahisi vinafanya kazi sana. So hata hawa matajiri wakubwa kifuna kama Jeff Bezos alianza mwanzoni kwa kuuza vitabu, then aka advance, akaanzisha masunani ya Yani soko lake likawa kubwa, yani worldwide, kwa kuanzisha hiyo Amazon ambayo unaweza ukanunua vitu online na vitu kama hivyo. Kwa waka develop ile njia ya kupata upatikanaji wa nini, wa wateja kutoka local kwenda yani ya kutafuta, yani kupata labda kwenye mtaa kwa mtaa nini na vitu kama hivyo, yani kuja kupata sasa hiyo je wafikie watu wengi. Lakini hivyo hivyo ukija kwa Mark Zuckerberg, alianza na idea ya kwamba anataka waunganishe watu kwenye kile chuo ambacho alikuwa anasomea, akatengeneza hiyo Facebook. Umeona lengo lilikuwa ni nini? Idea ilikuwa ni kuunganisha watu kwenye ile social media, kwamba atengeneza ki-app ambacho kitalinki wanachuo, kitaunganisha wanachuo kwenye kile chuo ambacho alikuwa anasomea. Lakini baadaye ni worldwide sasa hivi kwamba kila mtu ana Facebook kwenye simu yake na inaunganisha watu, au unaweza kuwasiliana na watu kutoka kwenye maeneo mbalimbali, ukawa na rafiki kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya dunia. Lakini hivyo hivyo kwa Elon Musk tutamuongelea sana, akaleta mambo ya digital payments, Tesla na SpaceX sasa hivi ana ni mmiliki wa X. Hivyo vyote hivyo ambavyo naviongelea hapo ni matunda ya idea, innovations na creativity. Sasa hivi najua watu wengi haihitaji tena ile kwamba si mtu unaweza ukatoka ukaenda ukafanya kazi sehemu ya sijui ofisi sio ya nini, unaweza ukakaa tu ndani ukatengeneza pesa zako kupitia ukiwa tu na access ya internet, smartphone, unaweza ukawa content creator ukalipwa na social media. So nini kitatokea kama hutaendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia? Mimi nitakutolea mfano mmoja. Miaka ya nyuma kidogo, kulikuwa kuna kampuni kubwa ya utengenezaji wa simu inajulikana kama Nokia. Lakini mwaka 2007 ile kampuni ilipoteza nafasi yake ya kutokuwa miongoni mwa kampuni kubwa bora za uzalishaji au utengenezaji wa simu kutokana na ujio wa iPhone. So kutokana na ujio wa iPhone ambao ni ilitengenezwa na kampuni ya Apple kwa mara ya kwanza 2007. So nini kiliwafarisha hawa jamaa? Kilichowafarisha kitu kikubwa ambacho kiliwafarisha hawa jamaa ilikuwa ni kuto kuendana na mabadiliko ya teknolojia ya smartphone. So wenyewe wakabaki na teknolojia yao ya zamani ya Symbian. So kilichotokea nini? Manake hii teknolojia ilikuwa ni ngumu kwa watu kufanyaje kutumia. Kwa watu wengi wakashifti kutoka kwenye simu zao wakawa wanaenda kwenye kununua au kwenye kutumia iPhone. So miaka inavyozidi kwenda, inavyozidi kwenda, inavyozidi kwa kadri walivyokuwa wanazidi kudelay kuendana na mabadiliko ya kasi na teknolojia, maana wazidi kupoteza customer. Ngoja kushtuka hivi, dunia imeshafika mbali. Wameshaibuka kina Samsung, wameshaibuka makampuni mengi. So na wenyewe wako mbele zaidi ya kiteknolojia. So kilichowakwamisha kikubwa ilikuwa ni kuendana na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwa sasa hivi kwenye uchumi, manake tumeshatoka sasa ni kwamba labda unaweza ukanunua ardhi, si unaweza ukawekeza kwenye nyumba, si unaweza ukawekeza kwenye nini na vitu vyovyote vile ambavyo vilikuwa vinaingiza pesa local, kwamba unaweza ukafanya biashara. Sipingi ya kwamba biashara ndo kitovu kikubwa cha kuingiza kipato duniani, ni biashara. Watu wananunua bidhaa, wanauza bidhaa. Lakini sasa tumeshift kutoka kwenye kununua kawaida mpaka tumekuja online, kwamba unaweza ukafanya biashara online, unaweza ukanunua vitu online kutoka kwenye local, unaweza ukatafuta wateja online, ukauza online. Manake nachoongelea hapa ni kwamba unaweza ukatoka kwenye ule mfumo wako wa kutafuta wateja kawaida, Kutafuta wateja kawaida kwenye biashara ambayo unaifanya na ukawatafuta online. Hiyo ndo faida kubwa tulionao sisi watu wa kizazi hiki, watu wa kizazi hiki, kwamba kwenye kila sehemu unachokifanya, kwenye kila kitu ambacho unakifanya, unaweza uka-apply sayansi na teknolojia. So ukishindwa kufanya hivyo, maana yake nini kitatokea? Maana yake inakadiriwa kwamba miaka ya mbeleni kuna watu wengi watakuja kupoteza ajira zao.
So nini kitafanya ili usipoteze ajira yako? Nini ufanye ili uendelee kusustain kwenye game yako, kwenye kitu ambacho unakifanya? Maanake ni lazima ukubali mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Kama vile serikali ilivyokubali kwenye afya, kutoka kwenye upasuaji wa watu mpaka kuja kwenye watu wanapasuliwa kwa kutumia maroboti. Viwandani, kutoka kwenye watu wanatengeneza sio vitu kwa mikono yao wenyewe mpaka machines zile zinafanya kazi. Productivity inaongezeka. So kwa sasa hivi ni simple ya kwamba huwezi kuendelea, huwezi kuwa mkubwa kibiashara kama tu hautaendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kama tu kwenye eneo ambalo umekaa hautatumia mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwa ajili ya kujinufaisha wewe. So ukibaki kwenye system zako za zamani, manake hautalingana na wale watu ambao wanatumia system hizi za sasa hivi kwenye kujiingizia kipato. So kwenye trading sasa hivi kuna robots, kuna Royal Plus unaweza ukaitumia kuja kufanya trading. Hayo ni maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Kutoka kwenye mifumo ya zamani ya ku place trade, kumbe unampigia broker. Zamani kipindi hicho si hatupo. Kama watu wanafahamu kwamba ili uweze ku place trade yoyote ile ilikuwa inatakiwa unakuwa na namba ya broker, unampigia simu, ukishampigia simu unataka ninunue sarafu, yeye ndo anafanya hii, anakupresia hiyo trade. Sasa hivi umekuwa tu mwenyewe kwenye simu yako unaweka, una execute, orders zinaingia sokoni. So hayo yote ni mabadiliko ya sayansi na teknolojia. So sasa hivi tuna maroboti, kuna Royal Plus, maroboti mengine ambayo yanaweza kukusaidia wewe kwenye kufanya trading. So hicho ni kitu ambacho leo nipenda sana kushare na nyinyi ndugu zangu. Asanteni sana, muwe na wakati mwema. Usisahau kutumia hii fursa hii ya kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwa ajili ya kujinufaisha wewe, kwa ajili ya kujiendeleza wewe kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Asante sana.